Naomba tujipange kwa zao jipya la kokoa pale, sijaliona. Tunayasema haya kwa sababu jana tumekwenda Mhonda. Mazingira ya Mhonda ni haya haya. Jamani, Mhonda wamepiga vijiji viko kama vijiji, yani kata moja, kata mbili. Kwa taarifa rasmi ya Bangu, kwa maana ya mtendaji wa stakabadhi ghalani, kanitumia taarifa kasema wameuza kilo milioni 1 na ushee kidogo. Mapato ya jumla yaliyotokana na kakao Mhonda kule Mvomero, ambaye hali ya hewa ukimchukua mtu Mhonda ukamfunga macho hivi, ukampiga na sindano ya usingizi, ukamwamsha hapa Tawa, hajui kama yuko ama alisafiri kokote. Tumekwenda kule jana, mazingira ni haya haya. Mwenyezi Mungu amebandua pale, amebandika hapa, amebandua hapa, amebandika pale. Ni wamoja kwa kila kitu mpaka hali ya hewa. Wamezalisha, wamepata mapato bilioni 8.5. Zao hili kokoa. Nimekuta wakulima pale wananiambia, bwana sasa sisi tunasikia huko kuna karafuu. Wameshaanza kupanda karafuu. Sasa na nyinyi mlikuwa mnatakiwa muulize, nasikia huko kuna kokoa huko. Na nyinyi mwanze kupanda kokoa, kuna ubaya gani? Na nyinyi nendeni mkajifunze kakao. Pale mapato yao kwa wananchi wa pale vile kata mbili bilioni 8.4 ndio wametia ndani. Hiyo nawaza hii milima hii imepiga bilioni 10 hii watu watakuwaje? Sasa pale of course ukiwaangalia unasema hawa wana bilioni 8 wanazo. Hawataki kuambia wake zao ili wasikabu. Na utume watu, we mkurugenzi upate watu 10, vijana 10 watapewa posho laki moja laki moja, wataenda kukaa kule wajifunze namna ya kupata miche ya mikoko hii ya kuzalisha sisi wenyewe. Uzuri tofauti ya mikarafuu. Mikarafuu unapozalisha mche mpaka unapopeleka shambani mwaka mmoja na nusu. Michikichi mwaka mmoja na nusu. Hii mikokoa miezi 3. Kwa hiyo tutampeleka mtu ataiona, atajifunza kuvuna, mtachukua zile miche na mbegu na nini, atakuja kuzitengenezea. Wenyewe wana taratibu zao ambazo hawaweki mbolea za nani nani, ni mbolea hizi za majani yanaozeshwa, Samadi nini kama hivyo.
Samadi.
Hakuna mboje hizi, hakuna mbolea za kiwandani. Kwa hiyo ile chocolate yako ikipimwa ikionekana hii ni organic, hatari na bei yake na maneno makubwa. Kwa hiyo kwa sasa wakati watu wanajifunza hiyo nani, tunasema tupate tutengeneze miche yetu wenyewe kwenye kitalu chetu kama miche 10,000. Alafu baadaye tutakwenda na nani. Sawa jamaa. Vinginevyo nawapongeza sana, tutakuja tena kuangalia.